Naitwa Small Boy kutoka Roysambu. Mimi yangu yatakuwa tu machache. Kwanza ningependa kuzungumzia juu ya military. Nimeshangaa sana tangu nizaliwe na tangu nianze kupiga kura kusikia kwamba mkubwa wa military, the CDF, anaingilia siasa za Kenya, especially hapa Kenya.
Mm. Mm.
Ningependa kumadvise hivi bwana military, bwana the boss of military, bwana Mr.
Kahariri.
Kahariri, ningependa kuambia hivi: pigania masilahi ya wale wadogo wako.
Mm.
Pigania, you are there to fight for the external fight for your country. Your work is to fight for external fight for your country.
Mm.
Sisi kama wana Kenya tuko hapa kufight for our rights. Hakuna vile wewe utatoka kando ukiwa na Nuru Haji, mmekaa kwa mkutano, mmepewa pesa, umekuja kuongea kwa media kutuambia kwamba sisi hatuna uwezo wa kuandamana. Sisi hii maneno ya kuandamana ilianza kitambo, na mambo ya maandamano imefanya Kenya imefika at least mahali tumefika. Our fight itaendelea mpaka vile rais atatii. Kitu ingine ambayo ningependa kuzungumzia ni mambo ya Haiti. Nimesikia maaskari wetu wengi wamekufa na serikali inajaribu kuficha. Hapa kwetu tuko na insecurity ya kutosha sana.
Mm. Bandits.
I'm appealing this to the president.
Mm.
Tafadhali rudisha watoto wetu hapa Kenya wafanye kazi.
Mm.
Mambo ya Haiti wachana nayo. Tukiangalia umuhimu wa maskari wetu kuwa Haiti kwa Kenya, hatuoni umuhimu wowote. Tafadhali Mr. President, bring back our boys. Kitu ingine it was last month where our president was ranked number 2 president, the very corrupt president.
Mm.
Number 1 alikuwa
Hata usimtaje huyu
the Nigerian president.
Mm.
tuliibiwa.
Mm. Huyu tuliibiwa. Huyu watu ndiye angekuwa number one.
Sasa Mr. President, wewe mwenyewe uko very corrupt.
Mm.
Kindly, can you correct yourself before you correct the ones that you are deploying? Uliweka pale watu wanaiba pesa vile wewe unaiba pesa. Sisi tunaangamia hapa chini. Economy ni mbaya. Bado unaenda unaambia Mbadi akuja tuambie kwamba economy iko sawa. Kama mtu anahisi kwamba economy haiko sawa, is not a Kenyan.
Ati yes. Mm.
Amen.
What do you mean? Hii kiburi, my friend, ilifanya wapi Biwott? Biwott alikuwa na kiburi hata kuliko chako, kiburi yako. Where is he? Moi alikuwa na kiburi kuliko wewe. Ako wapi saizi? Kindly, can you listen for your people? We are trying to cry on the ground. Wewe unajaribu kufunika. Wewe unaona vile umeshika Raila kwa mkono, unaona kama umefika, my friend. Hii itashinda 1992 whereby Matiba won the election, mambo ikakuwa tofauti.
Mm.
Mara hii, my friend, itakuwa moto zaidi.
Mm.
Tumejaribu kukuambia we as Kenyans on the ground, wewe hutaki kusikia. My friend, be careful. Kitu kingine ni gani?
Mm. Kuna hii bado
Utaweza kumbuka ukuje baadaye.
kuna hii mada bado ingine ya nini ya kuhusu hii ya kuhusu mambo matters to do with corruption and integrity.
Sasa hiyo haifai kuingia hapa kata.
Viongozi wetu vile wamekuwa na ufisadi, kukemea ufisadi.
Hiyo sasa fikiria vizuri, upange vizuri ndio uendelee
Haya. Ningependa kuzungumzia juu ya cabinet reshuffle yenye president alifanya juzi. That one was not the cabinet reshuffle. Hiyo ilikuwa upendeleo na kuongeza viti katika cabinet na marafiki zake.
na marafiki yake
Mtu kama Duale, surely.
waisi mwenzake.
Mm.
Hata mtoto wangu anajua Duale hawezani na health.
Mm.
Kweli mambo ambayo health cabinet is a sensitive department.
Mm.
Duale amesomea mambo ya agriculture.
Mm.
Imekuwaje sasa saizi anasimamia mambo ya health? Kwani hapa Kenya hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kufanya hiyo kazi isipokuwa Duale? Mimi ningependa kusema hivi, Mr. President, the ones who are advising you ndio watakupeleka nyumbani. Wacha tu nikwambie ukweli. Sisi ambao tumesoma hapa chini hatuonekani. Wewe unapeana kazi kwa wale ambao unajua ni marafiki zako. Wewe ambaye unasema umesoma sana, sijui ni which tactics gani wewe unatumia Kudeploy hawa majamaa.
Na ulisema ni profesa.
Na wewe mwenyewe unasema wewe ni profesa, mara wewe ni daktari, mara wewe sijui PhD.
Ni PhD, lakini hiyo PhD ai ai ai, Jesus.
Eh? Mimi hata nashindwa haya masomo ambayo ulisoma wewe mwenyewe as a president. Ni mbinu gani wewe unatumia to rule and govern we Kenyans?
Amefanya PhD ya kusomea miti na anakuja kutawala kwa wananchi.
Botany na zoology.
Mimi ndio nashangaa. Sasa hii ni Kenya tunaendelea pande gani? Thank you very much.